Tabasamu langu linaashiria mafanikio siku ya dabi tarehe 20 kwa
Kwa lugha rahisi ni kwamba ushindi
ushindi kwamba tunauona.
mbele ya Yanga hii ambayo inaonekana kama iko vizuri zaidi.
Dabi haina mtu mzuri. Dabi usichukulie hivyo bro.
Dabi haina mwenyewe.
Yaani dabi ndio maana ikaitwa dabi, haina mwenyewe. Yaani siku zote mtu asumbua sijui nani sijui yuko vizuri, wengine kwa kochari, kwenye dabi usifanye hivyo.
Kwa nini hii kauli wanasemaga dabi haina mwenyewe na mtu anakula tano, mzee wangu?
Ya, kwa sababu hili neno hatujaanza sisi. Walianza mababu zetu na mabibi zetu, wakajua kwamba dabi usichukulie poa kama watu wanavyochukulia sasa hivi. Dabi ni dabi. Ubora wa wachezaji wako baki nao, lakini tuende kwenye dabi. Hii inaitwa dabi.
Dabi na mambo mengi nje na ndani ya uwanja.
Ya, dabi na mambo mengi. Nje na dabi, yani dabi kwa shoti ikishaitwa dabi ni mjumuisho wa mambo yote, wachezaji nani nani, kwa hiyo ndio inaitwa dabi.
Chawi mwingi.
Kwa hiyo siseme mimi na nani mkali kwamba nitaenda kumfunga Simba tena goli 5. Hilo swali.
Tuanze hapa mzee wangu. Kwenye kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa kinapitia hali ngumu, hali ya kuweza kukosa ushindi, hali ya kuweza kukosa mjumuiko, lakini pia mwelewano ndani ya kikosi. Zilipigwa sana kelele kwamba uongozi wa Mangungu ni mbovu. Anahitajika mwanadada ambaye aliwahi kuhudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mafanikio makubwa. Sio mwingine ni Barbara Gonzalez. Wewe ni miongoni mwa wale ambao walipaza sauti kwamba endapo atarudi huyu mwanadada mwanamama ambaye ameweza kuifanya Simba hii iweze kung'aa, na Simba sasa hivi imepoteza muonekano, anaweza kuokoa jahazi la Wekundu wa Msimbazi Simba.
Mimi sio mmoja wapo naopiga kelele kwamba arudi baba. Mimi sikupiga kelele kwamba baba arudi, eti kwamba yeye akirudi yeye kwamba basi Simba itakuwa kuna wakati mzuri au sio wakati mzuri, hapana. Sisi yani mimi kama mimi hapa sizungumzii mtu mwingine, nazungumzia mimi kama mimi. Mimi nachozungumzia kwamba mimi kiongozi yoyote alochaguliwa na wanachama wa Simba, mimi nitamsupport, nitakuwa nyuma yake. Kiongozi yoyote arudi baba au abaki huyu tuliokuwa naye, ili tu awe ni kiongozi wa mwekundu wa Msimbazi, basi hata mimi ni kiongozi, kwa sababu mwenyewe ni mshabiki mkubwa kabisa wa mnyama, kwa hiyo nitamsupport.
Lakini inaonekana kama Mangungu na Try Again Simba imewashinda, Simba inawalemea.
Mangungu na Try Again naweza nikasema Simba ni kubwa na Mangungu na Try Again ni wakubwa, na ndio maana wakakabidhiwa timu waiendeze. Kwa hiyo nikasema Try Again na Mangungu timu imewashinda au haijawashinda, siwezi kuongea kwa sababu kwenye mafanikio tunawaona, kwenye matatizo tuko nao pamoja. Kwa hiyo huwezi kwamba mtu bwana timu imekushinda. Kipindi tuna timu inapata mafanikio hatulalamiki. Timu ikiwa haiko sawa, Mangungu na Try Again waondoke. Hiyo kwangu mimi hiyo haipo.
Tuzungumzie sasa mchezo ambao upo mbele yako. Yanga Afrika wameweza kuwakabidhi wazee wao, wanaita wazee day. Hivi nini ambacho wameweza kukiona kwa wazee mpaka wakaweza kuwakabidhi sasa wazee ambao inaaminika kama ndo kamati ya ufundi, wanautaka mchezo, wanaitaka mechi, wanapenda sasa kuweza kuivuruga Simba?
Wameita wazee day. Nakuja nyuma kidogo. Dabi ina mambo mengi sana. Kwa hiyo unajua hata kwako anapokuja mwizi kuvamia, kabisa kavamia kwako mwizi, unaangalia chini ya kitanda na panga au na kirungu. Kwa hiyo unachoona kitakuokoa kwa muda ule ndio unakiwahi kukufuata kuokoe. Yanga kesha ajua kitachomkuta safari. Kwa sababu zile tano asisifikirie kama zitarudi tena. Na ndio maana anatafuta cha kujitetea, yani kitu cha kumsaidia kwenye dabi nacho na yeye kidogo kimbebe. Na ndio maana nikakwambia hata jambazi anapokuja kwako unaangalia chini ya uvungu na panga au na kirungu ili kikutetee. Kwa hiyo Yanga kama umeona watetezi wao ni wazee, sawa, wacha wakabidhi mechi. Na sisi tunamkabidhi Mungu mechi. Sasa tutajua wazee na Mungu nani zaidi siku ya dabi Jumamosi tarehe 20.
Wazee na Mungu,
Nani zaidi? Tukutana tujue Jumamosi. Yaani wao wamekabidhi wazee timu. Sisi Simba tunamkabidhi Mungu. Mungu na dua. Atuongoze kwenye hili swala tuvuke. Sasa tutaona wazee wa Yanga na Mungu nani zaidi.
Wazee wa Yanga na Mungu nani zaidi? Na endapo hamna unaenda kumwamba ngapi mtani wako?
Mimi ningependa hata tungempiga kwa sababu sasa atupiga 6, atupiga 5, sorry. Kwa si hata tukimpiga 6 zimepungua hata tukiwa sawa nao kwa wapata goli 5 zinawatosha.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba ambao wanaonekana kama wameshaikatia tamaa Simba yao, wameshaikatia tamaa kwamba Simba inaenda tena kufungwa kwa mara nyingine na Yanga.
Yaani katika maisha kila siku unaamka siku tofauti. Leo unaamka huna hata pesa ya kula, kesho unaamka unapata kibunda kimekutembelea. Sasa ungekuwa nakata tamaa bana, leo nimekosa hela ya kula bwana nijiue. Mimi nafikiri nchi yetu tusingekuwa na watu wengi mpaka sasa hivi. Lakini leo ukikosa, ngoja leo nivumilie, kesho nitapata kikubwa. Kwa hiyo hao mashabiki wakata tamaa, mimi naona kwamba hao yani sio wanachama wa ndani wa timu, na wao wanajikatisha tamaa wenyewe. Lakini mshabiki wa ndani kabisa wa dhati na mwenye uchungu na mnyama, huwezi kukata tamaa kwa sababu Simba kafungwa mara kwa mara mfululizo. Ni mapito ambayo yanapita, yataisha. Hata kwenye familia kuna kipindi unapitia kwenye matatizo, kuna kipindi wewe unakuwa ni mtu, yani ni mtu ambaye wa kusahau yale matatizo. Ndio maana Mungu ameweka kusahau na kurelax. Kwa hiyo itafika kipindi na Simba tutarelax, tutasawa mapito. Kwa hiyo usifikirie tu kusema eti nimeshakata tamaa na timu, kila siku nafungwa. Hapana. Sio wa kwanza Simba kufungwa. Zinafungwa timu kubwa na baadaye wanavuga watu wanakaa sawa, itakuwa Simba. Kwa hiyo kama mshabiki anakata tamaa na timu yake kwa wakati huu, na kipindi ndio kipindi hiki, na kipindi hiki ndio kipindi cha kujua nani mshabiki wa kweli, nani Vangala Malui. Vangala Malui.
Kipindi hiki ndicho ambacho cha kujua nani shabiki wa kweli na nani ambaye sio shabiki wa kweli. Ndivyo ambavyo shabiki huyu ambaye bado inaonekana hajaikatia timu yake tamaa ameweza kumaliza kwa kuzungumza hivyo. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Smart Fashion, wauzaji wa nguo za kike wanapatikana pale Kariakoo. Hakikisha kwamba unapendeza, lakini pia unapendezesha yule ambaye unamthamini, kwa sababu upendo ndivyo ambavyo unahitaji. Mpaka kufikia hapa mimi nimemaliza. Tukutane mpaka siku ya mechi ndugu yangu, au unasemaje?
Hiyo ndio la muhimu. Tukutane pale mapema sana. Na ujana yako yangu ya kwanza. Tukishakutana basi tutajua wale maisha wazee wamepata nini na sisi tumemwachia Mungu na ndio tumepata nini. Tukutane.
Shukrani sana.
Asante sana.